Crazy Rocket now available on PMBet.
Vizuri eh? Bwana Abdi, mambo vipi?
Mambo poa tu.
Bwana, pole na mchezo.
Asante, asante.
Kitu kilichotokea kupoteza kwa mabao 6 ndicho kitu ambacho mlitarajia, na pengine shida ilikuwa ni wapi hasa?
Hatukutarajia matokeo haya hapa, lakini kitu ambacho tunajilaumu ni kuto kuwaheshimu Simba. Unajua, unapokuja kucheza away na timu kama Simba ambayo ni uwanja wake wa nyumbani na Simba ambayo ipo katika kinyang'anyiro cha kutafuta ubingwa, ni lazima utumie discipline kubwa sana kucheza nao. Lakini sisi tulikuja tukafunguka, hatukuwaheshimu, lakini mwisho wa siku wakatumia nafasi yao wakapata matokeo kipindi cha kwanza 3-0. Lakini kwa timu kama Simba ikikutangulia 3-0, maana yake tayari mchezo unakuwa ni mkubwa sana kwako kupandisha kilima.
Pengine kadri ambavyo mchezo ulikuwa unaenda na wewe ulikuwa unatokea bench, kitu kipi hasa ambacho mwalimu alikuwa anazungumza na nyinyi ambao mlikuja kuingia baadaye?
Unajua labda ukiangalia mabadiliko yangu mimi hapa yalikuwa ni ya lazima, kwa sababu full back alikuwa ameumia kama ulivyoona, alikuwa haina jinsi, na mwisho wa siku ikabidi niingie nikacheze beki wa kushoto. Na maelekezo ya mwalimu yalikuwa ni mazuri, lazima tu tukacheze mpira kwa sababu Simba atawashatangulia bao 4 bao 5 vile. Kwa hiyo ilikuwa tayari tuna mlima mkubwa wa kuupandisha. Kikubwa ni kuweka tu discipline, kuto kuruhusu goli nyingi, kwa sababu kwa timu kama Simba ikutangulia goli nyingi sio rahisi kuchomoa.
Unahisi ubora wa wapinzani wenu ulikuwa wapi hasa?
Simba walikuwa bora 100% na ndio maana wametufunga goli 6. Simba walikuwa wako bora na walitumia nafasi zote, na ukiangalia nafasi nyingi sana wamekosa. Kwa hiyo walikuwa bora sana na nawapongeza kwa hilo, wamefanya kitu kizuri na wanatakia kila la heri katika mbio za kuwania ubingwa.
Nafasi ya Dodoma hasa katika ligi na kwa michezo inayofuata, kwako binafsi una tathmini gani?
Nafasi sio nzuri. Kama sasa hivi kuna mapumziko ya international break, tutarudi, tutajipanga na tutaangalia mechi za nyumbani ambazo tunaenda kuzicheza. Kwa nafasi ambayo tupo sio salama sana na pia sio mbaya sana. Tutarudi nyumbani, tutapambana, lakini kwa mechi ya leo imeshaisha na tunapongeza Simba kwa matokeo.
Kuna wadau wenu wengi wakiwemo wadhamini wakuu PMBet ambao pengine wanatamani kuiona Dodoma Jiji ikibaki kwenye ligi na pengine kufanya vizuri zaidi, na wana Dodoma wenyewe wenye timu yao pamoja na maeneo mbalimbali ya nchi. Hawa tunawaambia nini hasa tunaposubiri kurejea kwa ligi?
Tunawaambia tu wana Dodoma kwamba wasivunjike moyo kwa matokeo ambayo tumepata leo, kwa sababu unapocheza na timu kubwa usipowaheshimu ni matokeo unapata kama haya hapa. Lakini sisi tutajipanga kurudi nyumbani na kucheza na timu ambazo tutacheza nazo nyumbani na kuhakikishia tu kwamba timu haiwezi kwenda chini, tutapambana kuibakisha timu kwenye ligi kuu.
Kila la heri.